Hakuna mwanamke anayeweza kuvumilia mambo haya matano kutoka kwa mwanaume, hususani katika swala la kufanya mapenzi. Haijalishi mpo katika mahusiano, haijalishi mpo katika ndoa. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo hakuna mwanamke ambaye anaweza kuyavumilia hususan katika swala la kufanya mapenzi. Jambo la kwanza ni mwanaume kuwa na dudu kubwa. Ni muhimu sana kufahamu kwamba wanawake wana maneno mengi sana, wanaongea sana, oh, sisi tunataka mashine kubwa, oh, sijui nini, ni maneno fulani, lakini hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia kuwa katika ndoa au kuwa katika mahusiano na mwanaume ambaye ana dudu kubwa. Ni muhimu sana kujua hilo, na asilimia kubwa ya wanawake ambao wameolewa au wapo katika mahusiano na wanaume ambao wana dudu kubwa kuliko kawaida, wengi wao wamekimbia ndoa, wengi wao wamekimbia mahusiano. Hii ni kwa sababu wanachubuka na pia wanapata maumivu. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yeyote hawezi kuvumilia mwanaume ambaye ana dudu kubwa. Na pia jambo lingine ambalo mwanamke yeyote hawezi kuvumilia katika swala la kuwa katika mahusiano au ndoa wakati mnapokuwa mnafanya mapenzi ni mwanaume kumwomba mara kwa mara jicho mwanamke, hususan kwa wale wanawake ambao wanajua madhara ya kufanya kinyume na maumbile. Ni muhimu sana kujua kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye anajua madhara ya kufanya kinyume na maumbile yani kama atakubali kuendelea kuwa na mahusiano katika yani kuwa na mahusiano au kuwa katika ndoa na mwanaume ambaye anamwomba mara kwa mara jicho lake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo. Na pia hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia maumivu au kutofikishwa kileleni wakati wanapokuwa wanafanya faragha. Wanawake wapo ambao wanasema wapo katika ndoa hawafikishi kileleni au wanapata maumivu, lakini ukweli ni kwamba wanachepuka ili waweze kupata furaha kwingine. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya jambo ambalo tunatakiwa kuweka akilini kwamba wanawake ambao wapo katika ndoa ambao hawafikishi kileleni au wanapata maumivu ni kwamba huwa wanachepuka, lakini sio kwamba wanampenda mumewe au mpenzi wake. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia hili jambo, na pia hakuna mwanamke ambaye anaweza kuvumilia kila siku anapalamiwa na mwanaume. Ni muhimu sana kujua kwamba hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia kupalamiwa, yani kila siku mwanaume yeye anampalamia, kwa sababu kwa kawaida mwanaume anapompalamia mwanamke, mwanamke apati hisia, mwanamke anakosa furaha wakati anapokuwa anafanya mapenzi. Kwa hiyo pia ni mojawapo ya jambo ambalo hakuna mwanamke ambaye anaweza akavumilia katika ndoa au katika mahusiano. Na pia jambo lingine ambalo mwanamke hawezi kulivumilia ni mwanaume kulazimisha kumuingizia muhogo katika jicho lake. Kuna wanaume ambao wanatumia mabavu kuweza kuwaingizia muhogo katika jicho la mwanamke, hali ambayo hakuna mwanamke ambaye anajua madhara yake akavumilia katika ndoa au akavumilia katika mahusiano. Kwa hiyo ni mambo matano ambayo huwa yanapelekea asilimia kubwa ya wanawake wasiweze kuvumilia katika mahusiano, katika ndoa, hususan katika swala la kufanya mapenzi. Kama unahitaji ushauri au kama unahitaji kuweza kupata kilainishi ambacho kitakusaidia wewe uliopo katika ndoa au uliopo katika mahusiano, ni cheki WhatsApp kwa namba 0713 72 87 36, na kama upo nje Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Pia utapata video ambazo zitakufundisha namna ya kuweza kufanya faragha. Naitwa Isaac Kanyankole, asante na.